Kwa mtoto. Nipo kwenye kampeni hapa, nataka nigombee ubunge Mbeya mjini awamu hii. Unasemaje? Hmm? Usinione hapa nimekimbia, yani nimechoka mwili, nimechoka akili, nimechoka.
Sasa Dasifa, ngoja kwanza.
Nimechoka.
Naomba unieleze kitu gani utakachotufanyia, kwa sababu kama kuchoka wananchi.
Kama
Ah, tumechoka, tumechoka.
Cha kwanza mimi nimesoma. Kama ni habari ya kusoma, mimi nimesoma.
Eh, sasa usomi wako utatupeleka wapi?
Nimesoma, yani mimi ni wale ukisikia wale nshomile, mimi ni nshomile.
Mimi hapa.
Halafu sasa kama ni kwa habari ya kusoma, mpaka nimekutana na ubao umeandikwa "There is no more classes."
Ah, hayo yote nayakubali. Mimi hapa nilipo njaa kwanza inaniuma.
Sasa basi, sasa basi.
Nataka unielekeze haraka haraka.
Nimwage sera, nimwage sera.
Eh, hapo hapo.
Sera yangu ya kwanza mama, nitakuwa na mwaga maji barabarani.
Aha.
Yaani, hakuna vumbi kutimka. Magari yakipita vile gari, magari yanapita, magari vumbi natimka vumbi. Yaani barabara zangu mimi nitakuwa namwagia maji.
Baada ya kusema utatengeneza barabara utatumwagia maji.
Yaani kila siku namwaga maji barabarani.
Sasa hiyo gharama ya kumwaga maji si ni bora ututengenezee?
Kwenye Kama hiyo haitoshi, nitaboresha viwanja vya mipira. Nitafungua kiwanda hapa Isese, watakuwa kuja kujumaa t-shirt, nguo za michezo watakuwa kujumaa kutoka maeneo mbalimbali. Alafu zile t-shirt sasa na firimbi, vifaa vyote vya mipira, kumbi za starehe sasa.
Hey. Ah, yaani hizo ndio sera zako Dasifa, ndio sera zako hizo.
Yeah! Kumbi za starehe mama, yaani kwenye kumbi zote za starehe, saluni sasa, sio maviremba haya ya kujifunga hivi, yani itakuwa yani ukipita saluni mwanamke unapendeza mama.
Wewe ndio mbunge wetu wewe.
Sera zangu hizo, sera na mwaga sera. Niendelee au tayari?
Ah, sijaelewa hata moja. Mimi in short kula yangu huna. Kwa sababu hamna kitu ambacho umenivutia. Yote unaonielekeza ni mambo ambayo siyaelewi mimi.
Sera nyingine, sera nyingine kwa habari ya sare.
Unaweza kusema utaboresha mambo mengi kadha wa kadha.
Unajua akina mama unatakiwa wavae wapendeze, yani nitakuwa nakopesha vitenge vitenge hivi nawapa, yani nawapa wanashona wanavaa tu, au nawanunulia tu.
Ah, bwana mimi sikuelewi, sikuelewi Dasifa. Sasa hayo ni maendeleo Dasifa, au ni maendeleo vitatupeleka wapi sasa ukishafanya vyote hivi?
Kingine sasa nitakuwa nitawafundisha yani nitawafundisha namna nzuri ya kucheza.
Eh.
Kucheza yani kama
Hizo nguvu za kuchezea tutazitoa wapi?
nguvu si mnazo, nguvu si mnazo.
Tutazitoa wapi hizo nguvu za tunazitoa wapi?
Si mnakula ugali?
Hivi unajua tunaposhikwa sisi? Changanya service levy, hela ya taka, hela ya mlinzi, hela ya maji. Hizo nguvu za kuchezea tutazitoa wapi za kuweza kuchezea?
Hizo ni za kawaida, si mnalipa tu hizo.
Ah, unaziona ni ndogo. Unaziona wewe, unajua mtaji wangu mimi na hela ambayo natoa service levy. Unajua mtaji wangu?
Niambie mtaji shilingi ngapi?
Na mtaji 300,000 mama. Service levy nalipia sijui 50,000 mpaka nimesahau. Bado nini? Nisaidiaje? Unajua bado.
Leseni 80,000, 80,000 leseni.
Leseni 80,000.
TRA laki.
Nisaidie na mtaji wangu 300,000 nimeshakwambia.
Sasa hiyo hela ndogo sana hiyo.
Hela ndogo naitoaje sasa? Mtaji 300,000 nimeshakwambia.
Sasa unajua mambo mengine haya inabidi twende taratibu, yani utanielewa ya kwamba mimi.
Ah. Ah, unanichanganya, unanichanganya. Na mimi sijakuelewa. Sijakuelewa Dasifa.
Kwa hiyo wewe wenyewe kwenye hoja yako ulikuwa unataka niseme nini sasa?
Mimi nikajua utasema labda utaboresha barabara, si ndio? Labda wafanya biashara sisi wadogo wadogo, utabadilisha ule mfumo wa zamani ule wa kuwa na nini?
Kile vile vitambulisho vya mjasiriamali.
Kitambulisho kile. Ndio, nikajua utarahisisha mambo kama hayo. Sasa wewe unaanza kuniambia mara utamwagilia maji, mara utaanza kukimbia riadha.
Hiyo point hiyo ya kumwaga maji barabarani.
Hey.
Yaani barabara zitakuwa hazichafuki.
Ah, hapana Dasifa.
Vumbi, sitaki vumbi wa wananchi wangu, mtakuwa mnatembea kwenye barabara za vumbi, sitaki.
Ah, hapana, hapana. Hapana, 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 hapana. Hizi pressure tulizonazo bado tubaki nazo hizi hizi. Kwa wewe tukikuchagua kiongozi wewe, mbona ni hasara zaidi. Hata tu niendeleage na haya kwanza service levy, Mungu wangu utazitoa wapi?
Sasa ngoja nikufafanulie sasa. Kwa habari ya service levy, kwa habari ya leseni, kwa habari ya mapato kuwa juu, kwa wafanyabiashara kama mnakatwa yani mnakatwa hela nyingi sana kwenye kodi za kulipia, yani unajua hilo liweke chini, yani fanya kama likanyage hilo.
Ah, kwa nini nilikanyage kati naumia? Nilikanyage?
Usiongee sana, wananchi wengine watanyima kula.
Nilikanyage. Ah! Hapo hapo ndio kinachoonyesha kwamba wewe sio kiongozi bora. Wewe sio nini? Kiongozi bora.
Sasa
Yaani wewe dada Sifa, jambo la msingi nataka tulipotezee.
ehe, nimekumbuka, nitanunulia hadi simu za mawasiliano. Eh? Simu.
Mimi naona hauna hoja.
Unajua hii ni simu. Usije ukajua nimeweka.
Ah, hauna hoja. Yaani ungejua nilivyoumizwa mimi na mambo haya service levy na nini leseni nini. Ungenionea huruma, ungeongea hapa hoja za msingi. Mimi kula yangu umeikosa.
Kitu kingine, nitawasaidia kuvuna mahindi.
Unajua uchoki kuongea wewe Sifa. Na kuelekeza unaendelea kusema.
Sasa mimi nikwambie kwa namna gani?
Utatusaidia kuvuna mahindi haya, mahindi yaliyopandwa na nani? Hivi unajua mbolea, bei za mbolea sasa hivi? Pia ukilima shamba.
Tuache, tuache, nimekumbuka kingine.
Yaani sasa hizi kila sehemu ni malipo, kila sehemu unalipia, kila kitu unalipia.
Nitawanunulia mafuta wakina mama wenye chunusi, wakina mama wanataka kujichubua, nitawanunulia mafuta ya kuangalisha.
Alafu akishang'aa.
Wakishang'aa wapendeze, wapendeze tu, sio kanipiga sasa.
Eh. Wakishapendeza. Yaani wewe sio kiongozi. Wewe sio nini?
Haya, tumalizane sasa, tuongee kwa ufupi.
Wewe sio kiongozi.
Kula napata sipati?
Haupa hilo sawa. Wewe nimekosha kwambia acha mimi hapa kichwa changu hakijakaa sawa. Nadaiwa service levy, nadaiwa leseni, hela ya ulinzi, hela ya taka.
Haya, nitakuwa nawapa na hela kama hivi, nakupa 5,000.
Utampa nani hela wewe?
Si nakupa 5,000?
Utampa wewe nani hela wewe?
Kwani 5,000 haikutoshi?
Kwa ulivyosema umesema
Nakupa 5,000 nikumbuke kwenye uchaguzi.
Hapana bwana, Siwezi, yani usinipe rushwa bwana.
Kula usinisahau jina langu.
Mimi sikuchagui kusema ukweli. Unaacha kusema mambo ya maendeleo, naongea mambo ambayo hayaeleweki hapa. Nani akuchagua?
Kwa hiyo sera zangu zote za kumwaga maji barabarani, Kuboresha michezo ili tuwe tunacheza, natakiwa mwili ucheze.
Sijazielewa. Sijazielewa. Nani acheze? Mimi sina nguvu.
Mwili usikae kiasarasara.
Sina nguvu za kuchezea. Nimeshakwambia nadaiwa na serikali, madeni ni mengi mimi nadaiwa. Service levy, leseni, everything. Siwezi nikakimbia.
Haya basi sasa kama ndio hivyo siwezi kujieleza. Nitaeleza, nitaongea, nitachoka.
Ondoka tu hapa.
Kwa hiyo nakataa hela yangu ya soda yani kabisa ili unikumbuke.
Acha niendelee kuwaza. Acha niendelee kuwaza, wateja wenyewe wapo msimu huu. Maanake inabidi vitu tupandishe bei bado waingii.
Haya, haya. Nachokwambia dada, yaani mimi sijui vya umeme kukatika, sijui maji, hivyo vyote mimi sina muda navyo. Cha msingi wananchi wangu mfurahi, mburudike, kumbi za starehe zote yaani nitaziboresha. Mbona ufurahii sasa huduma eh? Mbona ufurahii sera nimemwaga basi hata ngoja nikatafute wengine wa kuambia, lakini kwa habari ya hiyo sirudi nyuma. Ndio nakwambia hivi, nitakuwa namwaga maji barabarani, yaani mambo yatakuwa murwa.